Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kuifuatilia Thamarat TV online, kama bado huja subscribe, subscribe channel yetu YouTube, alafu utaweza kupata update zote. Na leo kama ilivyo kawaida yetu na ari yetu ni kuweza kukufikishia chochote kile ambacho kinahusu Uislamu, na kama taarifa ambayo inasambaa na imeenea kwa watu wengi ni ujio wa sharifu mkuu wa masharifu ulimwengu mzima Alhabibu Omari katika nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi kuweza kutembelea katika maeneo au katika viwanja vya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambapo aliweza kuwasili siku ya Jumamosi katika viwanja vya ndege vya JK Nyerere, lakini baadaye akaweza kufululiza hadi katika viwanja vya makao makuu ya BAKWATA au Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambapo aliweza kutoa hutuba, lakini pia kuweza kuzungumza akaweza kuzungumza na Waislamu, bila kusahau pia kuweza kufanya dua kubwa kwa ajili ya majengo ambayo yana au kwa ajili ya miradi ya majengo ambayo yanaendelea pale katika makao makuu ya BAKWATA. Lakini baada ya hapo Alhabibu Omari pia alifululiza hadi katika viwanja vya Alharamaini katika siku hiyo hiyo ya Jumapili, ambapo aliweza kufika katika viwanja hivyo, viwanja ambavyo huwa vinaendeshwa dua na mawaidha na Sheikh Chizenga au mkurugenzi wa dawa na tablighi nchini Sheikh Chizenga, lakini pia akaweza kutoa darsa walau kidogo, lakini pia kuweza kufanya dua kwa ajili ya Waislamu wote ambao wamefika katika eneo hilo, lakini pia Waislamu ambao wamefika katika au Waislamu wote kwa ujumla nchini Tanzania, lakini pia katika mataifa ambayo yapo pembezoni mwa nchi hii ya Tanzania. Lakini mtazamaji, tutakutafutia baadhi tu ya watu au baadhi ya Waislamu ambao waliweza kuhudhuria katika eneo hili au waliweza kuhudhuria katika matukio mbalimbali mbali ambayo Sheikh au Alhabibu Omari aliweza kufika, na tutaweza kuhojiana nao kuweza kufahamu wameupokea vipi ujio wa Alhabib Omar katika nchi hii ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, mimi ni Mustafa Mwana Ismaili na hii ni Thamarat TV. Na mtazamaji wa Thamarat TV, nimekuahidi kuwa tutafanya mahojiano na baadhi ya watu au baadhi ya Waislamu ambao wamefika katika eneo hili la viwanja vya Alharamaini, lakini pia kuweza kuhudhuria katika makao makuu ya BAKWATA. Huyu hapa mmoja. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sahama Hamadi.
Sahama Hamadi, umeupokea vipi ujio wa Alhabib Omar katika nchi ya Tanzania?
Kupokea, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kiongozi kama huyu mashuhuri katika dini ya Kiislamu, lakini pia tumeupokea kwa furaha hususan sisi Waislamu kwa sababu ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa, masharifu wakubwa ambao wanapatikana katika ulimwengu huu.
Umejifunza nini ujio au umejifunza nini kutokana na ziara ya Alhabibu Omari katika nchi ya Tanzania?
Nimejifunza kila kitu kwa sababu kaja hapa kwa kuleta kuunganisha Waislamu, lakini pia kueleza yale ambayo aliokuwa nayo, lakini kueleza sifa ya ukarimu wa Tanzania, pia kudumisha umoja baina ya Yemen na Tanzania. Ni jambo tosha kwamba tubaki kwamba tumejifunza kwamba sisi Waislamu tuna viongozi imara kwanza, lakini viongozi ambao ni wanazuoni wakubwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tujifunze kwamba tutafute elimu popote ilipo na ili tuweze kufanikiwa kama Sheikh Sharifu Alhabibu Omar.
Asante sana. Na mtazamaji, bado tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya Waislamu ambao wamefika katika eneo hili, na huyu hapa kaka tuko naye. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramu Salum.
Aramu Salum, umepokea vipi ujio wa Alhabib Omar katika nchi hii ya Tanzania?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kupata hii kwetu sisi Waislamu ni neema, kwa sababu kwa ujio wake tumepata faida nyingi na tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo ujio wake tumeupokea kwa furaha sana.
Kipi ambacho umejifunza katika ziara hii ya Alhabib Omar, ikiwa ni mtu mkubwa lakini pia ni ulamaa mkubwa duniani?
Tulichojifunza cha kwanza, watu kuwa na mapenzi ya dhati, si tu Waislamu, watu kwa ujumla. Kitu kingine kwamba mtu ametoka Yaman kuja Tanzania kwa gharama za kwake mwenyewe. Hii inatufundisha na sisi kujitoa kwa ajili ya watu wengine, sababu tu kujenga mahusiano mazuri. Kwa hiyo kwa mwenye kutizama kwa jicho la sawasawa, hili ni jambo kubwa la kujivunia, na sisi tunasoma kwamba tuwe na kawaida ya kuwathamini wale ambao ni wa karibu yetu, wale ambao ni jamii yetu. Hilo ndo tuliojifunza.
Una ujumbe gani kwa Waislamu ambao hawakufanikiwa kuweza kuhudhuria katika ziara hii ya Alhabib Omari? Wewe kitu ambacho umejifunza na una ujumbe gani wa kuweza kuwaambia kutokana na kile ambacho umeweza kujifunza?
Kwanza nawaombea Mungu yale ambayo sisi tumesoma, Mwenyezi Mungu awasomeshe katika njia iliyokuwa ya salama kwao, kwa sababu kuna namna nyingi za mwanadamu kusoma. Lakini jambo la pili, wasiwe na kawaida ya kusikia jambo dogo au kubwa wakalipuuza. Kila jambo unapaswa kulizingatia, kwa sababu aliyekuja ni mtu mkubwa, ni ulama, ni sharifu, ni mwanachuoni ambaye anategemewa duniani. Sasa siwezi kusema watu wamepuuza au hawakupata taarifa au wamethamini mambo yao zaidi. Inawezekana dharura mbalimbali zimewafanya washinde kuhudhuria, na hii pia ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa nawaambia wawe na kawaida ya kuthamini jambo dogo na kubwa pia walithamini.
Asante sana. Na mtazamaji wa Thamarat TV, bado tunaendelea na mahojiano ambayo tumekuahidi tutaweza kufanya ili kuweza kufahamu kipi ambacho watu wameweza kukivuna kutoka kwa ziara hii ya Alhabibu Omar, ikiwa ni ulamaa mkubwa, lakini pia ni shekhe mkubwa, lakini pia ni miongoni mwa washarifu wakubwa ulimwenguni. Na tumefanya mahojiano na makaka wawili au wanaume wawili, lakini pia tutaweza kufanya mahojiano na kina mama ambao pia wamejitokeza katika eneo hili. Na mtazamaji wa Thamarat TV, tumekujuza kuwa tutaendelea kufanya mahojiano, lakini pia kuweza kufahamu watu wamepokeaje ujio wa shekhe mkuu, shekhe mkubwa kabisa ulimwenguni Alhabibu Sheikh Omar au Alhabibu Omar. Na huyu hapa miongoni mwa wanadada ambao wapo hapa. Dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadia Rashid.
Shadia Rashidi, umetokea wapi?
Nimetokea Kibuguruni.
Umepokeaje ujio wa Alhabibu au shekhe mkubwa kabisa ulimwenguni Alhabibu Omar?
Tumeupokea kwa furaha, tunashukuru kujua na ujio huu wa mashehe na masharifu mbalimbali Tanzania, kwa sababu hatujawahi kupata ujio kama huu hapa kwetu nchini. Kwa hiyo ni furaha kwetu Waislamu wote.
Ukiwa kama mwanamama au dada, kitu gani ambacho umejifunza kutokana na ujio huu?
Nimejifunza vitu mbalimbali kutokana na dini yetu ya Kiislamu. Kwanza tumepata kuwasilimisha watu ambao sio katika dini yetu. Pia tumepata dua mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za mashehe. Tunashukuru kwa ujio huu uliotufikia.
Asante sana. Kwa wale ambao hawakufika katika eneo hili, una kipi cha kuambia?
Naambia kwa wale ambao hawajafika, pole sana kwa ujio huu mtukufu uliotufikia. Dua zetu zote tumepokea. Kwa hiyo tunashukuru, hatuna kingine cha kuwazidishia mashehe wetu zaidi ya shukrani zao na dua zao.
Asante sana. Na mtazamaji wa Thamarat TV, huyo ni mmoja tu wa miongoni mwa wanawake ambao tumeweza kufanya mahojiano nao, lakini bado tutaendelea kufanya mahojiano na wengine. Tutakujuza nani ambaye tupo naye miongoni mwa wanawake. Na mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokujuza hapo awali kuwa ujio wa Alhabibu Omari umepokelewa vizuri kabisa kama unavyoona hapa nyuma yangu. Umati wa watu wameweza kujitokeza, na hapa ni katika viwanja vya Alharamaini, sehemu ambayo huwa watu wanajumuika kila siku ya Jumapili kwa ajili ya dua. Lakini kwa siku ya leo kama unavyotazama, kumekuwa na ujio mkubwa kabisa wa watu, na upande mwingine huu hapa, upande wangu wa nyuma, kama unavyotazama, watu wamelazimika kukaa chini Lengo tu ni kuweza kuhakikisha kuwa basi na wao wanafaidika na dua, lakini pia wanapata baraka ambazo zinatokana na Alhabibi Omari ambaye amefika katika eneo hili la Tanzania. Na ukitazama mbeleni hapa na ukitazama mbele yangu hapa, mtazamaji wa Thamarat TV, kama unavyoona kuwa mbeleni hapa watu wanaendelea na dua kutoka kwake Sheikh Omari ambaye ametokea kule nchini Yemeni, ikiwa ni miongoni mwa masharifu au ni miongoni mwa sharifu mkuu kabisa. Kwa hiyo msikilizaji, kama unavyoona umati mkubwa kabisa umeweza kujitokeza, na asubuhi watu walikuwa wamejitokeza kwa wingi kabisa katika viwanja vile vya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kama unavyoona dua au shughuli za dua zinaendelea hapa